Na kizuri zaidi tulichokifanya sisi kwa manispaa yetu ya Kahama, kwa sababu kamati ya sensa inajumuisha mpaka walimu wakuu pamoja na waratibu elimu kata. Wiki mbili kabla shule hazijafungwa, mtendaji wa kata ambaye ni katibu wa sensa ngazi ya kata pamoja na walimu wakuu wamezunguka shule zote za manispaa ya Kahama kuongea na wanafunzi ili wapeleke taarifa kwa wazazi, mambo muhimu ambayo mzazi anapaswa kuyaandaa au kujiandaa siku ile ya sensa ya tarehe 23. Na tukaamini kwamba wanafunzi wanakuwa ni mabalozi wazuri. Wanafunzi unapokuwa unamwambia jambo fulani umemwagiza, anafikisha kwa mzazi wake kwa kiasi kikubwa sana. Pamoja na nyinyi redio mmetusaidia kwa kiasi kikubwa, mmekuwa na mchango mkubwa sana, lakini kwa kiasi kikubwa mmeweza kutusaidia kufikisha elimu hii. Lakini vile vile kabla ya sensa kuna mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya pamoja na ile kamati. Tulikuwa na zoezi lile la kuweza kutenga maeneo, kwa sababu siku za sensa zitakuwa sio nyingi sana, ni chache. Tumetenga maeneo kwa ngazi ya kitongoji, maeneo yanajulikana kwenye mipaka, lakini kwenye mitaa tumetenga maeneo madogo madogo ili kuhakikisha kwamba angalau kila karani wa sensa anakuwa na eneo dogo lile ambalo ataweza kulifikia na kuwahesabu watu. Kwa hiyo tumekuwa na maeneo madogo madogo tunaita EA, enumerators areas, maeneo madogo madogo ya kuhesabia. Ndio zoezi hilo ambalo tayari sasa limeshakamilika. Kwa manispaa yetu ya Kahama tutakuwa na vituo kwenye vitongoji. Vitongoji vyetu viko 206. Katika vitongoji 206 tutakuwa na makarani wa kuhesabu. Lakini tuna mitaa 35 nao tumeigawa katika maeneo madogo madogo. Jumla kwa manispaa yetu tutakuwa na maeneo ya kuhesabia 800. Ndio maeneo yale ya kuhesabia. Lakini pamoja na hilo, katika maandalizi tu ya sensa, sasa tuko katika kipindi kile cha mafunzo. Mafunzo kwa wananchi. Makarani pamoja na wasimamizi wa maudhui na watu wa TEHAMA wanapatiwa mafunzo yaliyoanza tarehe 31 ya mwezi uliopita, na tunategemea kuhitimisha tarehe 19 ya mwezi huu. Na kuanzia kesho sasa tunaanza kufanya mazoezi kwa vitendo. Tunachagua baadhi ya vitongoji, tunaenda baadhi ya mitaa ili basi tukajionee field kwamba kazi ikoje. Kile tulichowafundisha darasani kuanzia kesho sasa tunakipeleka kwa ajili tunaita kwamba tulikuwa kama theory, sasa tunaenda practical. Tunakipeleka, tulikuwa nadharia, sasa tunaenda kwa vitendo kuanzia siku ile ya kesho. Lakini kingine ambacho tumekifanya kabla ya sensa, tulikuwa na tangazo la ajira, tulitoa tangazo la ajira. Vijana wengi wameomba. Sisi almost vijana 4210 waliomba. Kati ya nafasi tulizokuwa nazo, nafasi kama 860 hivi. Vijana walikuwa ni wengi sana. Wapo watumishi waliomba, wapo ambao hawana ajira, na baada hapo basi usaili ulifanyika. Kimsingi wengi walifaulu, lakini kwa sababu nafasi chache ilibidi wachukuliwe tu wachache wale ambao watawakilisha wengine kuhakikisha zoezi hili la sensa. Na mafunzo kimsingi yanaenda vizuri, vijana wanaelewa, na ndio maana kuanzia kesho tutaenda kwa ajili ya vitendo. Lakini kabla ya sensa tulikuwa na jukumu moja la kutambua makundi maalum. Unajua sisi hapa Kahama tunakaa tunaita za jumuiya, tunakaa nyingi, tuna watoto wa mitaani na wenyewe tunahitaji wahesabiwe. Kwa hiyo kupitia watendaji wa kata walifikia maeneo yale wanaolala stendi. Tuna wanaolala stendi, lakini tuna vituo vya watoto yatima. Vituo hivyo vyote, taarifa zote hizo tumezikusanya. Tuna magereza, tuna hospitali, vyote hivyo tumevikusanya na kuandaa utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba watu wote wanahesabiwa. Kwa hiyo niwaambie tu kimsingi kwamba maandalizi ya sensa watu na makazi kwa mwaka huu yanaenda vizuri, na sasa tuko hatua za mwisho mwisho. Tunachokiomba tu wananchi sasa wajiandae tarehe 23 waweze kuhesabiwa.
Bwana Elikana, umetaja hapa kwamba mliunda kamati, umetaja mpaka watu maarufu wa kila eneo ambapo mmelenga. Ni vigezo gani ambavyo mlikuwa mnatumia kupata hawa wanakamati?
Kulikuwa na mwongozo ambao tuliletewa na NBS. Muundo huo na mwongozo ulikuwa unataka kuanzia ngazi ya kitongoji, ambapo viongozi wetu wa kisiasa kama mwenyekiti wa kitongoji ndiye anayekuwa mwenyekiti, na kama kwenye kitongoji kuna shule, wataalamu kwa maana walimu wakuu, waratibu elimu kata. Lakini kila kijiji huwa siku hizi tunachukua mpaka tuna watu ambao waganga wa kienyeji. Lengo ni kwamba tulikuwa tunaangalia watu ambao nyuma yao kuna watu wala ambao ukimpatia elimu ataipeleka kwa watu wengine. Kwa hiyo tumeenda mpaka kwa waganga wa kienyeji wamo kwenye kamati zile, lakini kila kijiji huwa kuna watu maarufu tunawajua. Kwa hiyo wao wenyewe mwenyekiti wa kitongoji asema fulani fulani fulani, wakaingia.
Baada ya kitongoji kile tulienda ngazi ya kijiji. Mwenyekiti wa kijiji anakuwa mwenyekiti, mtendaji wa kijiji ndiye anakuwa katibu wa ile kamati. Walimu wakuu wa ile shule na watumishi wengine kama kuna afisa ugani, kuna nani, kuna nani wanaingia. Lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anakutana na watu aweze kupeleka hii elimu, na ndio maana kamati hizo zinakuja moja kwa moja mpaka ngazi ya wilaya ambayo mwenyekiti wa kamati ni mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti, akijumuisha na kamati ya ulinzi na usalama, ikiwemo waandishi wa habari wamo, ikiwemo hata watu wenye mahitaji maalum na wenyewe wamo ndani ya kamati. Lengo la kamati ilikuwa kwamba kamati ni jumuishi, kuhakikisha kwamba kila rika na kila aina ya watu tunaweza kuwafikia. Kwa hiyo kama wa mahitaji maalum akifika kwa watu wenye mahitaji maalum atawaeleza kwamba tarehe 23 kuna zoezi la sensa. Ukifika kwa waandishi wa habari na wenyewe kupitia media na tayari mmeshaanza, na wenyewe wataendelea kupromote. Kwa hiyo makundi yote hayo. Kwa hiyo kulikuwa na mwongozo uliotupelekea tuweze kuzungumza hizi kamati maalum kwa ajili ya zoezi la sensa.
Kanyefu, ni tamati kwenye upande wa elimu. Ametaja mratibu hapa kwamba wamekuwa wakifikia maeneo kuhakikisha kwamba elimu inafika ya elimu ya sensa ya watu na makazi kwa ufasaha zaidi. Tunatizama, umetaja mpaka mashuleni wanafunzi wawe mabalozi wazuri kwa wazazi wao ili elimu izidi kufika. Ni kwa asilimia ipi sasa tunaweza kusema kwamba mmefikia lengo la kuipenyeza elimu kwa jamii?
Okay, nashukuru. Kimsingi naweza nikasema kwamba ni zaidi ya 90% tumefikia hiyo elimu, kwa sababu shule zote za manispaa yetu ziko zaidi ya 72 za msingi hizo tumefanya zoezi kama hilo. Lakini vile vile kizuri zaidi, wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru hapa ambayo ilikuwa tarehe 31, kila kwenye mradi na kila mwenge ulikopita tulikuwa vipeperushi, lakini tulikuwa tumeweka mabango na kwenye mkesha tuliweka banda maalum la elimu ya sensa. Kwa hiyo wananchi walifika pale wakiuliza maswali mbalimbali, tuliwajibu na maeneo mengine. Lakini mbali zaidi, hivi karibuni sasa tunaanza kupita kwa njia ya magari. Kwa sababu tuliona ukianza mapema wananchi wao wanasahau. Kusisitiza mpaka siku ya sensa tutakuwa tunaendelea kupita tukiwa na magari. Maeneo yote ambayo gari linaweza likapita tutanani. Lakini kingine tulichokibuni, tutaanza kutumia nzengo. Huku kuna nani jina maarufu la nzengo.
Nzengo,
Ya kuhakikisha kwamba kila mkuu wa nzengo tunampa taarifa, anawataarifu watu wake. Anawataarifu watu. Tutaenda mpaka makanisani. Tutaenda mpaka makanisani kwa sababu miongoni mwa wajumbe wetu wa kamati wapo wengine ambao wanasali katika makanisa mbalimbali. Atakuwa anapatiwa nafasi dakika chache angalau, hata kama ni dakika 5, anawaambia waumini kwamba jamani, tarehe fulani siku ya sensa, jiandaeni kufanya nini? Kwa sababu lengo ni kwamba wananchi wakiwa tayari wakapata elimu, zoezi la sensa ikafanikiwa, maana yake ni kwamba tutapata takwimu sahihi ambazo tuseme kwamba sensa ni kitovu na kiini cha mambo yote. Uhitaji elimu lazima sensa. Taarifa zozote unazozihitaji tunatumia taarifa za nini? Za huduma hospitalini tunatumia taarifa za sensa. Na ndio maana tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sensa mwaka huu kila Mtanzania, kila kaya tunaifikia na wananchi wanahesabiwa.
Okay. Bado tuko naye Bwana Elkana Marco Shija, mratibu wa sensa manispaa ya Kahama, na Musa Nason. Musa, tuna maswali yako baadaye, tutakuja tuzungumze vizuri kwenye upande wa teknolojia huko bwana. Tubaki kwanza kwa mratibu. Tumeona namna ambavyo mmejipambanua vizuri katika kusambaza elimu na kutoa elimu, lakini pia hapa bado tunaendelea kutoa elimu vile vile. Jamii bado imekuwa na mitazamo hasi kwa baadhi ya maeneo juu ya kuficha taarifa sahihi, lakini wengine wakisema kwamba kuna kundi hili linatakiwa lihesabiwe, kundi hili linatakiwa lisihesabiwe. Kwa picha halisi ni ama kwa elimu ya jumla, ni nani ambaye anapaswa zaidi kuhesabiwa na kushiriki kamilifu katika sensa hii ya watu na makazi 2022?
Asante. Kila Mtanzania anapaswa kuhesabiwa. Na niombe kabisa kwamba kwa wananchi wa Kahama na maeneo mengine kwamba tumejiandaa vizuri, kwa sababu tunajua sensa ni siri. Na wala wananchi wasiogope kutoa taarifa zao kwa sababu ni siri. Kwa sababu hao makarani tarehe 15 wataapishwa, watakula kiapo cha kutunza siri.
Okay.
Maana yake kwamba sensa inaenda na eneo la siri. Kwa sababu tutafika kwako mwandishi wa habari, nitakuuliza taarifa fulani fulani, zile ambazo itakuwa ni siri kati ya wewe na mimi, hata mtu mwingine hataki. Kwa sababu hata utakapokuwa na wenyeji, kwa maana mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji, wakati na kuhoji Tutakuwa wawili, yeye atakuwa pembeni. Kile ninachokuhoji natakiwa nikijue mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo mimi niombe wananchi wale wasiogope kutoa taarifa hizo, kwa sababu zitasaidia mambo mengi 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 mengi, na taarifa hizo zitakuwa ni siri. Labda niseme tu kwamba mwandishi wa habari ni kwamba kuna taarifa muhimu sana ziko kama 15 ambazo ziko kwenye madodoso yetu ambayo nimesema yatakuwa kwenye vishikwambi, mtaalamu atakuja azungumzia, aelezee.
Aelezee.
Taarifa tunazozihitaji sana ambazo ni za muhimu tunapofika kwenye kaya, tunahitaji taarifa za tunaita kidemografia, kwa maana ya umri, jinsi na hali ya ndoa. Lazima mwanakaya au ameshaziandaa. Ameshaziandaa. Na tunaposema mwanakaya ni watu wote wanaoishi sehemu moja na wanakula pamoja. Unaweza ukakuta nyumba moja kubwa kama hii, lakini unakuta kwa hii kaya ya Musa, hii ya Elikana, hii ya nani. Tunahitaji kila kaya, si nyumba tena, tunahitaji kila kaya, watu wanaoishi pamoja na kula
Kaya.
Pamoja.
tunaita hiyo ni kaya. Ndio hao tunaohitaji tupate taarifa zao. Lakini kingine tunachokihitaji muhimu sana, taarifa ya ulemavu. Tutakapofika kama kuna mlemavu tupate taarifa hizo na chanzo cha ulemavu ilikuwa ni nini. Lakini kingine cha tatu, taarifa za uhamiaji. Umehamia.
Kabla ya uhamiaji hapo.
Ndio.
Kwenye ulemavu ni swala ambalo ni pana kidogo.
Ndio.
Kuna ulemavu sasa umeongezeka, unaweza ukaambiwa kila binadamu ana ulemavu wake. Ni ulemavu wa kuonekana ni ama ulemavu mwingine wa kibiolojia wa ndani kwa ndani?
Sisi tunazohitaji ni ule wa kuonekana.
Hapo sawa.
Ya, ndio taarifa hizo tunazozihitaji za ulemavu. Inaweza ikawa ni macho, inaweza ikawa ni masikio, tunahitaji tuweze kujua ili serikali jipengeje tena kwa ajili ya kuhudumia makundi kama hayo. Lakini kingine cha uhamiaji, kwamba nikifika kwako kwamba umekuwepo hapa mtaa labda wa Sango tangu lini, au umekuwepo hapa mtaa wa Namanga tangu lini, tunazihitaji hizo tuweze kuzijua. Lakini kingine tutahitaji kujua taarifa za vitambulisho vya taifa. Na niombe sana kwa hili nisisitize kwamba yawezekana baba siku ya tarehe 23 akawa na uzuru, lakini kama atakiacha kitambulisho cha taifa, tukisha kipata kile kitatupa taarifa nyingi zaidi, kwa sababu kile kina majina, kina kila kitu, taarifa ni za muhimu na kitamrahisishia karani. Atakapoingiza tu namba ya NIDA itampa huyu alizaliwa lini, taarifa zote, details zote tuna nani, na hiyo ndio inarahisisha sana. Kwa hiyo tuombe sana kwa wananchi wa Kahama, hata kama ikitokea tarehe 23 mkuu wa kaya, kwa kaya anaweza akawa baba au mama, asipokuwepo akamwacha labda mtu mwingine kumtolea taarifa za kaya ile, tukikipata kitambulisho cha taifa au NIDA itatusaidia sana. Lakini kingine tutahitaji taarifa za elimu.
Na ambao hawana,
Wala ambao hawana, kama atakuwa na namba ya NIDA, anaweza akawa hana kitambulisho lakini namba ana, au hata cha mpiga kura. Cha mpiga kura chenyewe kinatusaidia, kina taarifa nyingi zaidi, kinatusaidia sana. Kwa hiyo wakati mwingine tutahitaji tukione, tutawaomba. Una taarifa cha NIDA, inaomba nikione ili niweze kujiridhisha vizuri taarifa. Kuna kusahau, unaweza ukaniambia ulizaliwa 78, lakini ukinipa taarifa cha NIDA kumbe ulizaliwa 79. Kwa hiyo mimi nitachukua kilichopo kwenye taarifa kitambulisho cha NIDA. Lakini kingine ni elimu. Tunahitaji tujue taarifa wale wanakaya wote, viwango vyao vya elimu, au amesoma au hakusoma, ni la muhimu sana. Lakini kingine taarifa za kiuchumi, shughuli zake za kiuchumi za yule mwenye kaya, baba pamoja na wale, taarifa zao, shughuli zao za kiuchumi ni zipi. Lakini kingine taarifa za umiliki wa ardhi pamoja na tehama. Tunahitaji tujue katika familia yako kuna wangapi wanatumia simu au wanamiliki simu. Inaweza ikawa simu ya kawaida au simu janja. Tunahitaji tujue ili nchi ijue kwamba sasa Watanzania wangapi wanamiliki simu. Lakini kingine tunahitaji taarifa za hali ya uzazi. Hali ya uzazi. Na hasa hii tutalenga sana kwa kina mama. Tutaongea na tutalenga sana kwa kina mama kuweza kuwauliza.
Kwa nini mratibu?
Ya taarifa za uzazi mara nyingi mama ndio anayezifahamu, kwa sababu inaweza ikawa kwamba mimi tumeoana na Bibi Asha, asiniambie kwamba lawezekana labda kabla mimi hatujaoana alikuwa na watoto sehemu nyingine.
mwingine
Sasa inakuwa ni siri, yawezekana akanificha mimi baba kuniambia kwamba bwana, kabla hujanioa nilikuwa na watoto wawili. Na ndio maana tunahitaji mtu kwa mtu, hatuulizi tu tukiwa kama tulivyo hapa, kwa sababu taarifa ni siri. Kwa hiyo tutahitaji tukutane na mhusika, tukimaliza tutahitaji tukutane na mwingine na mambo mengine. Lakini kingine ni taarifa za vifo vitokanavyo na uzazi, na wengi hapa huwa wanaficha sana hizi taarifa za vifo. Mtu anaona akitoa taarifa hizo kama atakuwa anakumbuka, lakini ni za muhimu sana katika zoezi la sensa ya mwaka huu. Ni za muhimu sana katika taarifa ya sensa ya mwaka huu. Nitoe wito tena kwa wananchi, Kwamba taarifa za vifo watu wasifiche. Lina lengo zuri tu la kuweza kufahamu kwamba kwa nini vifo vinasababishwa na nini, ili serikali iweze kujipanga kwa mambo mengine. Lakini kingine, mwandishi wa habari, tunachohitaji kujua taarifa za nyumba na hali ya umiliki. Unajua hapa katika tulicholenga katika sehemu hii ni kujua kwamba kuna watu wengi sana ambao unaweza ukakuta na nyumba yake lakini hana hati miliki. Na hati miliki inaweza ikawa ile ya kiserikali au ya kimila. Au mtu anaweza akawa na shamba, aidha analimiliki kimila au ana hati. Tunahitaji tujue kwamba wangapi wanamiliki kimila, wangapi wana hati miliki ya eneo lile. Lakini kingine tunahitaji kujua taarifa za kilimo, mifugo, uvuvi, misitu na mambo mengine, shughuli zake za kijamii anazozifanya. Lakini kingine tunahitaji kujua taarifa kuhusu mpango wa TASAF. Tutajua kwamba huyu ni mwanachama wa TASAF, ameungwa mle kwa TASAF au taarifa zingine. Lakini kingine tutapita vile vile kwenye anwani zetu za makazi. Nadhani zoezi limeshafanya kuweka namba. Lakini katika dodoso letu tena tutahitaji kuongeza taarifa zingine zinazohusu anwani ya makazi. Lakini zingine tutahitaji kujua taarifa za huduma za jamii kwenye kitongoji, kwenye mtaa na maeneo mengine. Kwamba kuna maeneo mengine tunahitaji kujua kwamba je, huku katika kitongoji hiki wanapata maji safi na salama? Je, mawasiliano yanakuwaje? Kuna maeneo mengine mwandishi wa habari ukienda, japokuwa sisi kwa manispaa yetu ya Kahama hatuna maeneo kama hayo. Hata ukitaka kupiga simu mpaka upande mtini, ndio tunahitaji kujua huduma za jamii. Kuna maeneo mengine unakuta hata shule hamna.
Ikitokea mtu anakaidi kutoa hizi taarifa ambazo makarani wanakuwa wanazihitaji kwa ajili ya kukamilisha zoezi la kuhesabu watu na makazi yao na vitu kama hivyo, kuna hatua zote za kisheria zinachukuliwa ama sheria inalazimisha lazima mtu atoe hizo taarifa?
Labda mwandishi wa habari, kwanza tunaweza tukashangaa kwa nini mtu anakaidi kutoa taarifa, kwa sababu zoezi hili ni la kitaifa na rais mwenyewe alishasema serikali imetoa fedha kwa ajili ya zoezi hili, na ikitokea sasa mtu amekaidi, karani wa sensa yeye hawezi, atakuwa na mwenyekiti wa mtaa au wa kitongoji, na ndio maana tunaenda na hao tukijua kwamba wao ni viongozi, local leaders wa maeneo husika, kwamba yeye mwenyekiti wa kitongoji, karani atamwambia kwamba mtu X hataki kutoa taarifa, atamwakili. Ikishindikana, karani anaongozwa na msimamizi wa maudhui, atatoa taarifa kwa msimamizi wa maudhui. Msimamizi wa maudhui atafika kwa yule mtu, ataongea naye. Kama itashindikana, basi ataendelea kutoa taarifa kwa sababu yeye sio wa mwisho. Lakini sisi tuna imani kwamba ni vema mtu akatoa taarifa kwa usahihi. Hatuhitaji sana kutumia nguvu, kwa sababu sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kama mheshimiwa anavyosema kwamba unapoficha taarifa fulani, maana yake unajinyima taarifa zingine wewe mwenyewe, unajizumu wewe mwenyewe. Kwa mimi mwandishi wa habari kwa natoa wito kwa wananchi waamini kwamba sensa ni siri, kwa hiyo watoe ushirikiano wa kutosha kwa makarani. Uzuri kabisa kwamba karani ataenda na mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji, yule ambaye anamfahamu. Asante.
Wakati unaelezea kwamba Kanyefu aliuliza swali kwamba ni nani anatakiwa kuhesabiwa, ulizungumza Mtanzania yoyote.
Yes.
Kuna watu, sisi Tanzania tuna mwingiliano wa watu mbalimbali. Hata hapa Kahama kuna watu wanatoka nje ya Tanzania wakuja kufanya biashara zao, shughuli zao, ambao sio raia wa Tanzania.
Ndio.
Utaratibu ukoje kwa hawa watu ambao sio wazao ama sio raia wa Tanzania?
Ni kweli mwandishi wa habari kwamba wengine ni Watanzania na wengine sio Watanzania. Lakini tunachohitaji sisi, mtu yeyote aliyelala katika mipaka ya nchi yetu kuamkia siku 23 tutachukua taarifa zake. Na yeye kwenye dodoso letu kuna taarifa zake kwamba kama sio Mtanzania, Watanzania wana sehemu yao, taarifa zao zitaenda, na wale ambao sio Watanzania wana sehemu yao. Kwa hiyo wote watakaolala, awe Mtanzania au asiwe Mtanzania, wote tunawahesabu.
Turejee kwa Bwana Musa, mtaalamu wa IT, masuala ya teknolojia hapa na mkufunzi.
Naam. Ndio.
Bana, maana nafikiri ndio sensa ya kwanza kutumia teknolojia ya mifumo hii ya simu kwa ajili ya kukusanya data.
Kabisa.
Inafanyaje kazi na ikoje na mmejipangaje huko?
Kimsingi tunaposema kwamba sensa ya mwaka huu ni sensa ambayo ni ya kipekee, ni kwa sababu itatumia hii mifumo ya kielektroniki. Kwanza wale makarani watatumia vishikwambi ambavyo ndani yake vitawekwa program maalum kwa ajili ya kukusanyia taarifa ambayo kitaalamu inaitwa CAPI, yani Computerized Assisted Personal Interviews. Hii ni program mahususi kabisa kwa ajili ya kukusanya taarifa.
Lengo na madhumuni ya kutumia programu hizi ni kwa ajili ya kudhibiti ubora wa taarifa, lakini pia kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kwa wakati kwenye seva kuu kwa ajili ya uchakataji na kupata matokeo kwa haraka. Ndio.
Kumekuwa kuna changamoto imekuwa ikitajwa mara kadhaa katika matumizi haya ya teknolojia hizi. Tunapoanza nazo zinakuwa kuna kustakistaki na kusumbuana hapa na pale.
Ndio.
Huko mmejipangaje? Inawezekana karani akawa anachukua zile taarifa na tunajua anatumia mtandao. Huko mmejipangaje kukabiliana na hizi changamoto ambazo mara kadhaa zimekuwa zikitokea kwenye mifumo hii ya teknolojia ya?
Ni kweli maandalizi yalianza tangu mwaka 2018 na majaribio kwa mara ya kwanza yalifanyika mwaka jana tarehe 29 mwezi wa 8, na tumeendelea kufanya majaribio na majaribio, na kwa sasa hivi imeonekana kwamba mfumo umekaa vizuri kabisa. Na katika ule utaratibu wa taarifa zinavyokwenda, tukumbuke kwamba nchi yetu ni kubwa, kuna maeneo yamekaa, yani katika jiografia yake kuna maeneo ambayo mtandao unakuwa ufikiki kisawasawa. Sasa kwenye ukusanyaji wa taarifa kwa makarani hatutatumia ule mtandao wa mawasiliano ya simu. Wenyewe watakuwa wakituma taarifa zao kwa njia ya Bluetooth kwa wasimamizi, na wasimamizi peke yao ndio watakaotumika kutuma taarifa makao makuu. Na unaweza kukuta kwamba katika eneo moja labda msimamizi anaweza kawa na makarani au wadodosaji 10 au 15 kutegemea na ukubwa wa eneo la kuhesabia watu. Kwa hiyo kwa kweli tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri. Ndio.
Kwa mtu mmoja, kwa karani mmoja, mfumo ambao wataenda kuutumia unaweza kukusanya data za watu wangapi kwa siku?
I say kama tunavyofahamu, unapokuwa na hivi vishikwambi au tunaita smartphones zilizoboreshwa, unaweza kukusanya taarifa nyingi sana. Lakini kwa makadirio tuliyoweka ni kwamba tuna uwezo wa kukusanya taarifa za kaya 25 kwa siku kwa mtu mmoja. Yani karani mmoja ana uwezo wa kudodosa kaya 25 kwa siku. Jinsi ilivyowekwa.
Kuna swali watu nimeliona huko kwenye jumbe fupi za maandishi kwamba zoezi litaanza saa 6 usiku ama litaanza saa ambazo tunafahamu usiku kiingia tu papa mtu anajua tayari nijiandae kwa ajili ya sensa ya watu makazi. Muda sahihi wa kwanza zoezi itakuwa ni saa ngapi? Bwana Elikana ama Musa, vote vile.
Kimsingi ni saa 6 kamili ya usiku wa kuamkia tarehe 23.
Usiku.
Pale ndio tutakuwa tunachukulia taarifa zinaanzia hapo. Hata ikitokea karani ameenda kwenye kaya fulani tarehe 20, tuseme labda tarehe 25 au tarehe 27 kudodosa, reference itakuwa ni ile tarehe ule usiku wa kuamkia tarehe 23 saa 6 kamili. Kwa hiyo wale wote ambao wamelala kwenye hiyo kaya kuanzia muda huo, maana yake tunafanya nini? Watahesabiwa. Na labda pia niongezee, DCC hapa Bwana Elikana Shija alizungumzia katika lile swali ambalo uliuliza kwamba kwa mfano inakuwaje labda mtoto labda kutokana na utukutu au mambo mengi mengi anatoka anaenda, lakini baba ana taarifa zake, hakutakuwa na mchanganyo wa naniliwa kuhesabu taarifa.
Naam.
Niongezee kuna zile kaya ambazo unaweza kukuta labda baba mkuu wa kaya labda ni askari au ni daktari. Inawezekana kabisa usiku wa kuamkia siku ya sensa akawa yuko kazini katika majukumu, amelala kazini. Kimsingi huyu atahesabiwa katika kaya yake, na kwa mwongozo umewekwa kabisa muda kwamba kwa wale watu kwa mfano wameenda shambani au waliamkia shambani usiku wa kuamkia siku ya sensa, atahesabiwa katika kaya yake. Na hiyo ni kwa ajili ya kuondoa ule mkanganyiko na kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya nini, anahesabiwa.
Bwana Musa, nasalia kwako. Wakati mwingine kwenye mipango kama hii watu hawakawii kujipenyeza mle ndani. Inaweza kafika hiyo tarehe 23 mtu katengeneza kiji utambulisho chake, karani wa sensa anafika sasa, nyie mnalipia 2000 mbili uhesabiwe. Karani anakuwa na utambulisho upi ili watu watambue huyu ndo mwenyewe?
Kwanza karani wa sensa anapoenda kudodosa ni lazima aongozane na kiongozi. Lazima atakuwa na kiongozi wa lile eneo, kama ni kitongoji, kama ni mtaa, inaweza kuwa ni mjumbe au mwenyekiti. Lakini pia watakuwa na vitambulisho maalum vya ukarani wa sensa. Lakini pia ukiondoa tu kitambulisho, lazima atakuwa na kile kishikwambi kwa ajili ya udodosaji. Kwa hivyo vitu vitatu vitakuwa vinamwakilisha karani, na watakuwa na uniform special kabisa. Watakuwa wamevaa zile reflector maalum za NBS kwa ajili ya watu wa sensa. Kwa hiyo utambulisho utakuwa ni wa namna hiyo.
Bwana Elikana, tusaidie. Ni wajibu kisheria Kujibu mwananchi kujibu maswali ya sensa ni wajibu kisheria.
Ya, ni kweli kwamba mwananchi anatakiwa kwa mujibu wa sheria ya takwimu, ile sheria namba 351, anatakiwa mwananchi atoe ushirikiano na atoe taarifa zile ambazo zitaisaidia serikali. Na ndio maana kila tulipokuwa tukienda tulikuwa tunahamasisha wananchi kwamba jitahidini kutoa taarifa sahihi ili tuweze kupata matokeo sahihi.